Ni kweli hofu ya wengi inatujia wakati tunapotumia SMS. Tuna hofu kwamba kampuni ya simu inaweza kuisoma hiyo SMS. Lakini sasa nguvu nyingi tunaelekeza kwenye mitandao. Mtu unamtumia message Facebook, unamtumia message Instagram, unamtumia message WhatsApp. Swali, je, huku kwenye mitandao inbox zetu ziko salama? Kwenye video hii tutakwenda fungua pazia la mtandao mmoja mmoja, tuangalie kitu gani au siri gani iko. Kwanza nianze na TikTok. Je, TikTok inaweza kusoma SMS zangu? Jibu ndiyo. TikTok wakikusudia kusoma SMS zako wanasoma. Hakuna end to end encryption, hakuna faragha kwenye TikTok. Wacha nikupe ushahidi wa haya ninayoyazungumza. Hapo tuko kwenye mtandao wa TikTok. Sasa tunakwenda kwenye kipengele cha privacy policy. Sehemu ya kwanza inasema what information we collect, taarifa gani tunakusanya? Anasema we collect information you are private when you compose, unapotengeneza message au send message au receiving message through our platform messaging. Hii ni wazi kwamba taarifa zote zinakusanywa, yani kila kitu tunachofanya kwenye message au kila kitu kinakusanywa. Huu ndio ukweli, na ikitokea ikisomwa message yako na mtandao huu, huna sehemu ya kwenda ya kisheria, kwa sababu walishakwambia awali kwamba sisi tunakusanya hizo taarifa. Je, Facebook nao tuna usalama au ndio hayo hayo? Ndio hayo hayo. Facebook ni sawa sana Instagram kwa sababu zote ziko kwenye kampuni moja ya Meta. Kwa hiyo ninachokuonesha hapa kina apply kwenye Facebook na Instagram. Naingia the information we collect. Hizi ndio taarifa ambazo tunakusanya, yani taarifa ambazo wanazizingatia na wanazikusanya. Chini hapa utaambiwa your activity and information that you are provided. Hebu tufungue hapa tuone ikoje. Anasema message that you are send and receive. Kila kitu kinakuwa collected, na huku chini wamesema, huku ukija kabisa wamesema mambo yanahusisha mambo ya kisheria. Bila shaka kwa ushahidi huo nimeshakupa proof kwamba Facebook na Instagram na wao wanafanya hicho kitu. Sasa vipi WhatsApp iko salama? Je, WhatsApp wanaweza kusoma SMS zangu? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusoma message yako ya WhatsApp, iwe ni kampuni ya simu, iwe ni mamlaka ya nchi, hata hao WhatsApp wenyewe hawawezi kusoma SMS zako. Sera ya WhatsApp ni end to end encrypted. Maana yake wewe unayetuma message na yule unayemtumia ndiyo wawili peke yenu. Yule unayemtumia ndio anaweza akafungua. Encrypted, yani funguo ya kufungua message hii iko kwa yule mtu unayemtumia, iwe ni message, iwe ni picha, iwe ni video. Hakuna anayeweza kusoma SMS zako. Umeona hapa? Hapa nasema WhatsApp end-to-end encrypted is used when you are chat with another one using your WhatsApp Messenger. End-to-end encryption keeps your personal message and calls between you and the person you are communicating with. Wameweka end-to-end encryption message yako hakuna mtu anaweza kusoma isipokuwa baina yako na yule unayechati naye only. Lakini je, hawezi kujua kitu chochote? Na mbona ametengeneza mtandao, itakuwaje? Kuna mambo ambayo wao wanaweza kujua, lakini haya mambo hayawezi kuwa na 100%, yani 100% kwamba ndivyo ilivyokuwa. Kuna kitu kinaitwa metadata. Metadata kwa tafsiri ya Kiswahili cha haraka ni taarifa za ziada. Kwa mfano, WhatsApp wanaweza kujua kwamba umechati na nani, saa ngapi, umemtumia message ngapi, uko eneo gani. Unaziona hizo? Sasa umechati na nani? Sawa, ndio nimechati. Je, nimechati nini? Hilo hawawezi kujua kwa sababu kilichochatiwa kiko ndani ya ile message. Umemtumia message ngapi? Nimemtumia 10, 20, 30. Lakini je, za nini? Hawawezi kujua. Yuko wapi? Wanaweza kujua yuko wapi, lakini kilichochatiwa hawezi kujua. Sasa kuna mmoja atasema mbona message zinavuja za WhatsApp? Ndiyo, ni yule mtu wa pili unayechati naye. Unapochati na mtu, hakikisha huyo mtu ni mwaminifu. Kinachovuja kwenye WhatsApp hakisababishwi na WhatsApp, kinasababishwa na sisi wenyewe watumiaji wa WhatsApp. Hii ni Alzenjbary Technology. Kazi yangu ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali unaweza kuuliza sehemu ya comment. Bye bye.